Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu, huwezi ukafika mbali hata siku moja.
PTV Tanzania.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Bonge la channel la kijanja. Ha!
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kuwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania online.
Oi, ni PTV Tanzania kwa mara nyingine tena in town, tukiwa na brother ambaye ana vitu vingi sana vya kuambia Watanzania. Bro, inakuwaje?
Mambo poa, niambie.
Poa kama kawaida.
Bomba kabisa, niambie.
Fresh. Dai bwana, imekuwa ni wakati ambao kukupata ilihitajika tutoe jasho kidogo.
Kwa hiyo umemtafuta mjanipata. Sipatikani kiurahisi kama unavyofikiria kwa sababu na majukumu mengine. Alafu isitoshe sasa hivi tunakaa nyumbani kwa sababu ya hili janga la taifa la huu ugonjwa. Tunakaa nyumbani, tuna chill, tuna familia. Si unajua zile hivyo. Kwa hiyo ndio maana muda mwingi ukinipigia simu nakwambia sipo, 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 nakuwa nipo home. Yes. Mimi nikiwepo nyumbani napenda kucheza na wanangu. Kwa hiyo wanangu ni furaha yangu sana. Mwanangu, mke wangu, nikikaa nyumbani hivyo tunacheza wote hivyo. Najaribu kukagua garden imekaa vizuri, kitu gani kinazingua, nilete fundi, vitu kama hivyo.
Harmonize inajulikana kuwa ametoa album ya Afro East, lakini ikaja ikaonekana albamu ilifutwa kwenye mtandao wa YouTube. We brother, nice ni brother ambaye unaangalia na unafuatilia wasanii wengi tofauti tofauti Tanzania. Unahisi kitu gani ambacho kilimfanya albamu ya Harmonize iweze kufutwa na then ikarudishwa?
YouTube huwa hawabahatishi. YouTube wako vizuri sana, ile ni kampuni kubwa, huwa hawabahatishi vitu, na kwenye mpaka waje wa delete kitu kwenye page yao, kwenye kampuni yao ya YouTube, wanakuwa washafanya research ya kujitosheleza. Kama mtu amefanya kitu kinaitwa copy, tena umefanya copy kwa mtu aliyefariki, kashatangulia mbele za haki, ni kosa la jinai. Kwa hiyo YouTube ndio wanajua hivyo vitu kwa nini wamedelete. Kwa hiyo mimi sijajua, lakini nimeona tu imetrend vitu wamedelete, wamefanya nini, afu mwisho wa siku wakasema sijui wakamhusisha my bro Diamond ndio sijui amechangia, sijui WCB ndio wamefanya chezi na nini. Nimesikitika sana kwa sababu hivyo Diamond huwezi kuwa na kila kitu na mface kwa ajili ya Harmonize, kwa sababu Mbosso mwenyewe anamuumiza Harmonize kichwa.
Kweli.
Wewe mwenyewe unakubali kweli. Mbosso mwenyewe anamuumiza Harmonize kichwa. Yaani Harmonize akikaa akiangalia mapini, akiangalia cheche zenye Mbosso anatema, anasema hizi ni cheche. Kwa hiyo bado mpaka hajafika kwa Diamond mwenyewe, hao watu wa chini wenyewe wanamuumiza kichwa na wanampa stress.
Unahisi ni kwa nini watu wengi sana wanazungumzia kuwa kutokwenda kwa album ya Harmonize au kufutwa katika mtandao wa YouTube na kwenye Boomplay ni kwamba watu wanasukumizia kuwa kuna mkono wa Wasafi ambao unahusika kufanya figisu figisu hivyo?
Huo mimi nauita ni uferia. Kwa sababu yani walioferi. Unaelewa, mtu akifeli ndio anakuwa na anatapatapa, yani si unajua zile kwa maji anakuwa anatapatapa, ajui nani, sijui anakuwa anauliza mchawi mchawi ni nani hapa, mchawi yupi, mbona mambo yanakwama, kumbe wewe mwenyewe umeshajikwamisha. Kama yeye kakwama amekwama, lakini asihusishe WCB, hawahusiki. WCB wako busy na kutoa ngoma mpya, wako busy na kufanya vitu vyao hivyo, wako busy na kumkwamisha mtu. Wao wanahitaji maendeleo ya kila mtu, sijui unanielewa. Kwa hiyo yeye anatapatapa, yeye ni kutapatapa kwa niseme. Kwani Harmonize mwenyewe amesema kama WCB ndio wamesababisha?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Au timu hizi. Ni timu ndio zimesema. Ndio zimesema. Kwa hizo timu zaache firigisu kama hizo. WCB wako busy na kufanya kazi, wako busy na kutengeneza ngoma mpya, kuboresha kampuni yao, vitu kama. Hawako busy na kumharibia mtu. Mtu anapofanikiwa WCB wana enjoy na wanafurahi, ndio wanachokipenda hicho.
Kama hivyo watu wanaanza kumcompare kati ya Mbosso na Harmonize, ikiwa Mbosso anaonekana ametoa nyimbo hapa juzi kati, ni siku chache sana, lakini kwa sasa hivi ishagusa milioni 1 viewers kwenye mtandao wa YouTube. Harmonize ametoa nyimbo Mama, sasa hivi inagusa wiki, bado ina 800,000, haijagusa milioni 1. Na ikiwa Harmonize anaonekana ni msanii mkubwa sana kuliko Mbosso. Unahisi kitu gani ambacho kinapelekea mpaka mwanamuziki kama Harmonize sasa hivi kwenye mtandao wa YouTube viewers zake haziendi kabisa? Sio nyimbo hii tu ambayo ametoa sasa hivi ama albamu hii, hata nyimbo ambazo alizitoa nyuma toka WCB zimekuwa hazina wafuasi wengi sana ambao wanazifuata kutazama katika mtandao wa YouTube. Unahisi kitu gani ambacho yupo nacho Harmonize sasa hivi mpaka kusababisha vitu hivi?
Wewe mwenyewe ushasema enzi hizo bado yupo kwenye kampuni kubwa. Yuko kwenye yani WCB, nembo kubwa, muhuri wa moto. Alikuwa kiposti tu unaona viewers hivi. Sijui unaelewa. Yani alivyoondoka tu. Mashabiki wanabaki WCB, mashabiki ni wa kwetu. Harmonize hana mashabiki. Na ndio maana unasema sijui Mbosso sijui nini, sijui Mbosso anamkimbiza kweli.
Wale wakina Mbosso, Rayvanny, sijui Lava Lava wanamkimbiza kweli. Halali. Wale vijana ni balamu. Hebu jaribu kuangalia albamu ya Mbosso, toka nyimbo zake zote. Mbosso akitema anatema cheche. Na sio mwongeaji Mbosso. Huwa anatumia nini? Vitendo. Umesikia tamu?
Nimesikia.
Tamba umeisikia?
Nimesikia. Nimesikia.
Hatari.
Hatari sana.
Kwa hiyo usifananishe. Na hisi yule mashairi yashamwishia.
Ndio.
Mashairi yashamwishia, na hapa sasa hivi wamedelete tena hiyo nyimbo moja, mara viewers hawapandi YouTube. Yaani sijui. Ni jambo la kumkabidhi Mungu, na hizi show ndo hivi show wamezisitisha tena mpaka ili swala likae vizuri.
Ndio.
Kama account haisomi vizuri bro, unaweza ka confess, unaomba yani mwenyewe unaenda kutubu, unasema jamani naomba mnisamee, narudi tena upya. Na haitawezekana tena.
Kweli.
Too late.
Moja kati ya kitu ambacho Harmonize alikifanya ni kwenye uzinduzi wa albamu yake ni kwamba aliita mastaa wengi sana Tanzania, na inaonekana alitumia gharama nyingi sana katika kuiandaa albamu yake. Unahisi ile fedha ambayo alitumia katika kuandaa tukio lile lililotokea Mlimani City, je, imerudi kwa hii albamu ambayo imeshaitoa mpaka sasa hivi?
Bro, pale mimi nasema hajatumia fedha.
Yeah.
Hamna fedha aliyotumia.
Yeah.
Hela Diamond aliyotumia Kigoma.
Yeah.
Sijui unaelewa?
Ndio.
Huwezi kuifananisha na hela aliyotumia hapa Mlimani City.
Ndio.
Mlimani City mwenyewe pale naweza vile kile alichokifanya mimi Aristotle naweza kukifanya.
Ndio.
Mimi sijaona kitu cha ajabu pale.
Ndio.
Kukodi ukumbi wa Mlimani City, decoration zile, mimi sijaona cha ajabu.
Ndio. Ndio.
Lakini jaribu kuangalia gharama zenye Diamond amezitumia kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma kutengeneza ile show.
Ndio.
Bro, ukitajua unaweza kaweka mikono kichwani.
Yeah.
Diamond sio mwongeaji. Kwa hiyo yani hajatumia kitu.
Yeah.
Hajatumia?
Kitu.
Hamna hela aliyotumia pale, hela ya kawaida sana bro. Hela ya kawaida sana. Diamond katumia hela Kigoma.
Ndio.
Hii ya kawaida, hata watu wanaofunga harusi wenyewe wanakodi ukumbi Mlimani City.
Yeah.
Sasa hela gani pale mpaka yani amepanic. Akipanic maana yake labda kaishiwa.
Ndio.
Labda hela zimekata.
Yeah. Wanasema dogo sasa hivi anaimba majungu. Huyu kwako una kitu cha kuzungumzia?
Maana nakwambia majungu yanakuja pale endapo pale ushajua kabisa kama huku na kuelekea mwanga, yani jua limezimazima. Sijui unaelewa bro.
Ndio.
Mambo sio, sitaki kuongea mengi, usinichonganishe na timu timu hizi.
Yeah. Kwa hiyo wewe kitu gani ambacho kifanyike mpaka Harmonize, na tunajua pia ni moja kati ya wasanii wazuri kabisa Tanzania, ili mradi aweze kukaa kwenye mstari. Je, arudi WCB, apige magoti ama afanye kitu gani?
Mimi sijui, ajitume tu.
Yeah.
Ajitume, aache kutunga nyimbo za majungu, atunge nyimbo nzuri, alafu hamna anayemchukia Harmonize.
Ndio.
Sijui unanielewa, kwa sababu muziki lazima uwe na competition.
Yeah.
Lakini competition ile umeifanya vipi? Sio competition ya majungu.
Yeah.
Hiyo competition yani tushindane kwenye kazi.
Ndio.
Mbosso ametoa, Diamond katoa, Rayvanny katoa, na wewe toa.
Ndio. Ndio.
Sijui unaelewa?
Ndio.
Na wewe toa. Watanzania sisi tunahitaji kusikia muziki mzuri, tunahitaji muziki mzuri, hatuhitaji muziki wa majungu.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Hicho tu bro.
Ndio. Na vile Diamond baada ya Harmonize kutoa albamu yake aliposti kwenye mtandao wa Instagram albamu ya Konde Boy na Rayvanny pia. Unahisi Diamond Platnumz kuna kitu gani alikitazama ikiwa hajawahi kumposti tangu alivyotoka, lakini baada ya albamu hii aliona amposti mdogo wake tuseme ama mtoto wake? Kuna kitu gani ambacho Diamond alikitazama?
Huruma zimemshika, kaamua kumboost.
Ndio.
Kwa hiyo kaka katingisha kichwa kaona anyway, acha nikiposti tu hichi nimemboost.
Ndio.
Kwa sababu page yenyewe ya Diamond unapoposti kitu kidogo tu lazima kikiki.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo ile kwenye kuposti tu pale hajaongea maneno mengi unaona eh?
Yeah.
Kaposti tu kidogo, yani ndio imekuwa, yani ile imekuwa zungumzo mjini, imekuwa story mjini kuzidi hata watu walioenda Mlima City. Hawajaongelea tena Mlima City, wameongelea Diamond kaposti, Diamond kaposti, Diamond kamposti.
Ndio.
Kafanya nini?
Kambuzi.
Pale kamboost tu Harmonize kasema acha nimboost tu, lakini watu hawajajua pale kama kumsaidia tu. Na ndio hapo ujue kabisa Diamond hana roho ya.
Ya kuja.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Diamond yani ni mtu anayependa maendeleo, watu wanamtafakari vibaya.
Yeah.
Sio mwenyewe ameposti yani amefanya kumboost, kumnyanyua dogo, acha nikuboost kidogo tu.
Ndio. Yeah.
Kapiga starter tu, mji mzima kaposti, kaposti. Simba!
Unahisi kitu gani ambacho Harmonize alifikiria? Sababu Harmonize baada ya Diamond kuposti hajaonyesha ile love kwa brother, asante kwa kunisaidia kusupport kama hivi. Wapo wasanii wengine ambao waliposti albamu yake, lakini Harmonize alienda kwa brother, asante kwa kunisaidia kuposti. Lakini kwa bosi wake wa zamani ambaye mtu alimsaidia toka zamani hakuweza kuandika chochote baada ya kupostiwa.
Furaha ikizidi sana mtu wao analia.
Ndio.
Kwa hiyo ukijaribu kutype ujue type nini, inabidi ustaki. Pale kastaki ajua type nini. Kwa hiyo furaha imezidi sana, mtu anafanya nini?
Utulie bwana.
Huwa analia.
Ndio.
Huwezi jua labda kakaa chumbani kalia, hajaamini alichokiona. Kupostiwa vile, hajaamini alichokiona.
Furaha ikizidi sana mikono lazima istaki bro. Ehe. Hiyo inatosha.
Na watu wanakuambia eti kufutwa kwa albamu ya Harmonize ni kwamba ile ilikuwa ni kiki Harmonize ameitafuta ili mradi kama kwa sababu aliona viewers haziendi akaona ipoteze ili mradi zionekane kuna figisu figisu ambazo zilikuwa zinaendelea. Kwa upande wako je, unahisi kuna ukweli wowote ama unaweza ukatia neno gani hapa?
Bro, tukizungumzia kiki, kiki za mjini zipo WCB. Huku kwengine hamna kiki. Huku kwengine utatumia nguvu nyingi tu. Mwisho wa siku utateguka kiuno. Kiki zote zipo WCB. Kwa hiyo unapotafuta kiki ni ngumu, utastaki. Kiki zote zipo WCB. Wakiamua kupiga starter ni starter kweli. Sijui unanielewa? So unaona sasa hivi Diamond yuko kimya. Eh? Subiri akipiga starter, mji utasimama. Ay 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 ay, bro, sikwambie mtu. Achana na ule mtu. Mwenyewe utaona.
Bwana brother Alisosi anakuambia kuwa kiki zote ziko WCB. Kwa hiyo Diamond akiamua kupiga starter, mji mzima unasimama bro.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
PTV Tanzania.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Bonge la channel la kijanja. Ha.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania online.